Nataka nijue hii movie imekuwa imechelewa sana. Tunasikia nayo ni script writer, pia unaandika na una direct baadhi ya movie zake. Kitu gani ambacho kimefanya hii movie ichelewe? Obvious, karibu miaka 3 tulikuwa tunaisubiri.
Kikubwa nadhani nimesema kwamba kwa sababu kubwa ya kushirikisha wasanii ama kushirikisha watu wengine nje ya nchi. Si tuna utaratibu wetu wa kufanya kazi na wao wanao wa kwao. Kwa hiyo sisi bado tuna haraka ya kufanya kitu. Unataka uingie leo location, kesho ushuti ufanye nini, mara movie usha edit imetoka. Kwa sababu tunakuwa macho yetu yote yako kwenye hiyo movie moja, tunaipigania itoke then turudishe hata pesa tuliyoipata. Lakini wenzetu wanatenga budget kubwa kwa sababu wanasapotiwa sana. Kwa hiyo movie akifanya hana haraka, hana kiherehere cha kusema itoke kesho, itoke kesho kutwa. Anatulia, anafanya taratibu, kama ni editing, kama ni nini, kila kitu kinaenda taratibu. Kwa hiyo kuchelewa kwa hii movie ni kwa sababu kashirikisha mtu wa nje ambao wao wana taratibu zao pia kuikamilisha movie.
Okay, as a personal secretary, wakati anamfikiria Van Vicker alikushirikisha katika hili?
Movie wakati wanafanya nilikuwa bado sijaanza kufanya kazi na Wema. Yes, nilikuwa sijaanza. Kwa hiyo mpaka anaenda Ghana anafanya, tulikuwa tu washikaji wa kawaida, lakini sikuwa kwenye maisha yake kama mtu ambaye nafanya naye kazi. Nilikuwa kwenye maisha yake kama rafiki.
Okay, Wema alikutafuta kufanya naye kazi ya movie au wewe ulimtafuta?
Wema alinitafuta. Yes, kwa sababu tulikutana kwenye movie ya Family ambayo director alikuwa marehemu Adam Kuambiana, mimi nilikuwa ni assistant director. Baada ya ile movie pia tukakutana kwenye movie ya Sambovu ambayo ilikuwa ni movie ya Auntie na Wema wote kwa pamoja. Kwa baada ya ile kazi akaniambia tunaweza tukafanya kazi nyingine. Kwa baada ya pale ndo tukatafutana, tukakaa chini, tukaongea, tukakubaliana.
Okay, kufanya premiere kama hivi, je, inarudisha soko la movie ya Tanzania? Kufanya premiere kama hivi, kuita watu, kuiangalia kidogo, na inaweza ikawa inarudisha lile soko la movie zamani la soko la filamu Tanzania.
Kazi yote nzuri inajiuza. Yes, uwe umefanya premiere, uwe hujafanya, lakini chochote kizuri kinajiuza. Kwa hiyo kwa kufanya hivi unaongeza idadi ya wanunuzi. Ina maana unatanua zaidi soko. Lakini ukitoa kazi nzuri ukaifanya kimya kimya, utapata watu na itarudisha pesa yako, lakini si kama ungeifanya kwa ukubwa wa kiasi hiki.
Tegemee movie nyingine ya kimataifa ambayo na wewe umeshirikishwa sasa hapo katika kuandika movie ya Wema Sepetu ya kimataifa na msanii mwingine labda.
Yes, kuna movie ambayo inaitwa Cops Enemy ambayo imefanywa Australia. Yes, na imefanywa hapa kidogo na itakuja kumaliziwa. Hivyo kwa hiyo ni movie ambayo imeshirikisha pia msanii wa nje na wa hapa.
Okay, tukiongelea swala la birthday, miaka 30 ya Wema Sepetu, ameweka wazi miaka yake, japo miaka ya nyuma alikuwa anajaribu kuficha ficha na watu wakawa na complain katika hilo. Una kitu gani kikubwa ambacho umekiona kwa Wema Sepetu mpaka sasa kutimiza miaka 30?
Talent, kikubwa ninachokiona kwa Wema, ana talent kubwa sana ya uigizaji. Wema ni msanii mzuri sana, kati ya wasanii wazuri wachache niliokutana nao. Akiambiwa action anafanya wala hajiulizi. Yes, mimi kuna time mpaka nilikuwa nafanya, yani nashtuka kwenye Heaven Sent kuna scene aliigiza kama kichaa. Tukaenda sokoni nikamwona kachukua tikiti kala, niko kati, yani nikapiga kati mimi. Nikasema hilo tikiti bovu, akaniambia no, limeoza upande huu huku zuri, akala.
Ya akala mwenyewe.
Yani mpaka nilishangaa. Akaniambia no, tunafanya kazi, nimeliona ile tikiti limeoza nusu, nusu zima. Kwa hiyo anapenda kufanya kitu cha uhalisia sana. Yani anaipenda sana kazi yake. Yes.
Na ukimya wa Wema Sepetu katika movie kwa upande wako ulikuwa unazungumzia nini? Hasa ni nini ilikuwa tatizo?
Kabla sijafanya naye kazi au baada?
Na baada, yani kwa sababu kama hii movie ndo kubwa sana kwake ambayo ameifanya. Japo kuna movie nyingine ambayo amezifanya hapa katikati lakini hazijawa kubwa na kurudisha jina lake kama saizi. Nini ilikuwa tatizo?
Heaven Sent amefanya na imemfanya amechukua tuzo mbili, ni movie kubwa, imeenda mpaka kwenye hizo tuzo za nje pia. Kwa hiyo si kwamba alikuwa kimya. Tunajaribu kuwapata mashabiki space ya kutoa maoni kazi iliyopita, na hii tunaotaka kuingia lazima ufanyie maoni ya watu kazi, sawa, ujue kwamba hapa mlikosea, mnatakiwa kufanya hivi, sio mmetoa mnatoa back to back, yani hata inakuwa haileti maana. Watu wanashindwa sasa waangalie ipi ya Wema, wakosoe ipi, wanakuta hii umekosea, ile imekosea. Kwa hiyo lazima tujipe space wenyewe.
Okay. Wema Sepetu amekuwa wewe ni msiri wake sana Na kuna vitu vingi sana anashambuliwa sana. Kuna swala la yeye kupokonywa jina la Tanzania Sweetheart, wengine wanasema hastahili hilo jina, wengine wanajaribu kumkashifu kwa kitu ambacho aliko nacho kwamba hawezi kupata mtoto. Wewe ukisikia kitu kama hicho, kama mtu wake wa karibu, nini kinakuumiza kati ya hizo kauli ambazo anakuwa anapewa?
Mungu mpaji, alafu yeye ndo anatoa kwa wakati. Kuhusu swala lake la mtoto, unaacha watu waongee. Unajua mtu mwenye akili zako timamu, uwe mtu mzima uwe mtoto, ukianza kumuongelea mwenzako, kuna mapungufu tunaweza tukaongeleana, lakini ukianza kuongea kitu kama ugumba, huyo mtu muhurumie wala usimjibu. Yes.
Aishaambiwa kauli hiyo na wewe ukaisikia uko karibu naye, reaction yake alikuwaje?
No, nasoma komenti zake sana. Nasoma naona mpaka kuna time sasa hivi kashazoea, anakuambia ah, ona tusilingile ni mgumba. So imefika time mpaka yeye mwenyewe ameshazoea.
Amezoea.
Yes.
Na ungepewa nafasi ya kumwambia Wema abadilishe jina au title, ungemshauri abadilishe atumie jina gani kwa sasa?
Kwa nini?
Ukiacha ile title ya Miss Tanzania mwaka 2006, kitu gani kikubwa ambacho unakiona kwa Wema Sepetu kwa sasa ukiacha title ya Miss Tanzania mwaka 2006?
Kwanza hawezi kubadilisha jina Miss Tanzania, atakuwa mpaka atakapoingia kaburini, kwa sababu tayari alishakuwa Miss Tanzania, haiwezi ikafutika hiyo. Aendelee kuwa na majina yake hayo aliyopewa na wazazi wake na mashabiki na hata na watu wengine. Hayo ni majina yake aliyopewa. Wema Sepetu tunajua ndo kapewa na wazazi wake, sio Miss Tanzania kwa sababu ya taji alilolipata, sio Tanzania Sweetheart kwa sababu ya fans wake. Kwa hiyo yote yani, hata kesho akiamua kumpa jina lingine sawa, wampe tu. Yes.
Hivi karibuni Wema Sepetu aliombwa kushiriki katika movie ya Mama Kanumba ambayo inataka kutoa historia ya maisha ya Kanumba kuanzia mwanzo mpaka kifo chake. Wewe kama personal secretary alishakushirikisha katika hili, na kama amekushirikisha, je, mna mipango gani?
Kwanza nakusikia wewe.
Ya, ni alipokuwa anafanyiwa interview nafikiri ni juzi, kuna mtu alimuuliza.
Bado sija halija, yani kwangu
Aya, limekufikia sasa hapa. Wewe kama personal ambaye mnashirikiana katika mambo mengi, na je, unamshauri vipi? Mnaweza mkalifanya hichi kitu?
lazima kufanya kikisha kuja mezani. Kanumba ni mtu ambaye amemfanya Wema kwenye uigizaji awe Wema. Kwa hiyo hawezi kukataa kufanya kitu chochote kinachomhusu Kanumba. Mimi mwenyewe nitashangaa. Kwa hiyo kama hicho kitu kipo basi kifanywe. Yes, yani kwanza ni mtu ambaye anampenda sana Mama Kanumba. Mimi muda mwingi nikiwa naye anamuongelea vizuri. Ni mtu ambaye kuna time anamuonea huruma, yani hivyo ni mtu ambaye anampenda, na kama kuna kazi akileta mama tunafanya, kwa nini tusifanye? Yes.
Neno lako la moja la mwisho kwa Wema Sepetu leo katika siku yake special ambapo anazindua movie na pia ni siku yake ya kuzaliwa. Wewe kama personal secretary Neema Ndepanya,
Alichonacho akitunze kwa sababu Mungu ana makusudi ya kumpa. Nampenda sana.
unamjua mchumba wake kwa sasa?
Mchumba Wema anamjua yeye mwenyewe.
Nani? Yeye mwenyewe.
Yeah.
Ila hajawahi kukuambia kitu chochote?
Kwa nini aniambie sasa?
Wewe si secretary wake.
Mchumba wangu.
Au tufichie siri zake?
Kwa nini ifiche siri zake?
Asante sana madam.